Kwenye uga wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa, vijana wa Bandari wajinyakulia alama tatu na kusalia hadi nafasi ya tatu kwenye jedwali la ligi kuu nchini baada ya kuwaadhibu Vihiga Bullets mabao 4-1. Mkufunzi wa Bandari Anthony Kimani awapa shavu wachezaji wake kwa kazi nzuri, huku akisisitiza kwamba mechi zote zilizosalia ni kama fainali kwao.
Kwa kweli hakuna siri, ni kuwapa wale vijana hali ya kujiamini wote. Vile nimemwambia ndugu yangu hapa kwamba kila mchezaji ambaye amesajiliwa Bandari amesajiliwa kwa sababu ana uwezo wa kucheza Bandari. Kwa hivyo kwa mazoezi, mchezaji ambaye anaonesha kweli kwamba anataka kucheza unampa nafasi. Na katika hiyo harakati ya kumpa huyo mchezaji nafasi, basi unalete kule ule ushindani kwenye timu, na ushindani unapokuja kwa timu basi kila mchezaji anainua kiwango chake. Kwa hivyo nafikiri labda ndio hali ambaye tumekuwa nayo hivi sasa, na kila mchezaji angalau anajaribu kujitahidi kuinua kiwango chake kiwe juu. Kwa kweli sisi tunaangalia kila mechi inavyokuja. Kwa hivyo tumebakisha mechi nne. Kwa zile mechi nne tutajaribu sana tunavyoweza kuhakikisha kwamba kila mechi inapokuja tunajitolea kabisa kuhakikisha kwamba tunaandikisha matokeo mazuri, na basi kila mechi, vile nimemwambia mwenzangu hapa, mwenzako hapa, ni kwamba kila mechi kwetu ni finali.
Vile vile mkufunzi wa Vihiga Bullets aahidi kupiga msasa mapungufu yaliyowaponza, kwani bado ana imani na kikosi chake.
Kitu cha kwanza ndio tume lose game, lakini kiangalia sana kulingana vile tunafaa kucheza kidogo, mistakes ndio zimetucost. Vijana wamejituma, lakini tukakuwa na mistake nyingi kwenye game ya leo, ambapo kwamba tulikuwa tumejaribu kusema tusiwe na mistake kwa sababu tunacheza na senior team kidogo iko juu yetu kutuliko, lakini kwa bahati mbaya ukiangalia mpira wa leo ni mistakes zimetukosi vijana kuwa hawakucheza, ni mistakes tumekuwa nazo nyingi sana and especially in the defense. Jipanga vizuri kwa sababu najua nyumbani tuko na game mbili na tuko na away game mbili, tuko na Polisi na tuko na Ulinzi na tuko nje na Wazito na Sofapaka, na mimi najua tuta recover, niko 100% tuta recover because vijana ni wazuri, still they have that energy. Najua by that time Saturday ifike tutakuwa tumerecover.
Nikiripotia Al Shifaa viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.